Lawi ni Coast wenyewe. Mi kwenye hilo siwezi kuwalaumu Simba. Yaani huo ndio ukweli kabisa.
Simba wamemtambulisha Coastal, wanadai mchezaji ni wao, yupo Tanga.
Yeah.
Simba kesho wanaondoka.
Of course. Ingekuwa ni KMC. Ingekuwa labda ni Geita Gold. Ingekuwa labda ni timu nyingine yoyote mbovu. Isingekuwa Coast. Ile swali lingekuwa limeisha. Simula vizuri. Coast shabiki wake mkubwa namba moja. Coast shabiki wake mkubwa namba moja ni president wa shirikisho la mpira wa miguu TFF. Sisi tunaelewana vizuri? Coast mwenyekiti wake ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi ya Tanzania. Sisi tunaelewana vizuri? Ukiangalia panel nzima ya uongozi wa Coast ndio iko wapi? TFF. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni rahisi wao kukomaa kwenye issue ya usajili kama huu kwa sababu wanajiamini, wana nguvu na wana uwezo wa kuwafanyia Simba lolote. Hata kama Simba na wenyewe wana uwezo huo wa kuwafanyia wale viongozi lolote. Na ndio maana umeona sasa hivi ngoma imesimba kwa sababu ni ngoma ya mabepari. Yaani Simba ni mapapa na wale viongozi wa Coastal Union ni nyangumi. Kwa hiyo wote wanatushiana nini? Misuli. Ila kiuhalisia tukiingia deep, Simba wana haki. Lameck Lawi ni mchezaji wao kwa sababu biashara ilianza kufanyika kabla ya dirisha la usajili lijafanya nini, halijafunguliwa, na Lameck Lawi alikuwa shaaga na ndi Coast na alikuwa amesaini. Issue ya makubaliano ya kuingiza au kutokuingiza fedha, hiyo issue inakujaga tu. Kwani tumeona vilabu vingapi vinaingia na ndio makubaliano na timu fulani, bwana, baada ya muda fulani issue itakamilika na inafanya hivyo. Na Simba walikuwa obvious, walisema kabisa bwana, issue ya Lawi ilikuwa ni issue ya medical test. Simba vizuri, duniani kote huwezi kumchezesha mchezaji bila kumfanyia medical test. Tunadanganyana, na huwezi kumalizia kiasi cha fedha bila kufanya nini, kumfanyia medical test. Ni kwa sababu tu ni Afrika kibongo bongo tunaamua bora liende. Lakini kiuhalisia Simba walikuwa wako sahihi kudimandi issue ya mkataba wa Lawi kwamba watamalizia fedha baada ya kufanya nini, ya kufanyika medical test. Shida iliyoingia kwa Lawi ni moja. Simba walitoa karibia milioni 200 na milioni 150. Baada ya kutoa milioni 150, Lameck Lawi alikuwa amepata dili Ubelgiji. Simba vizuri? Dili ambalo Ubelgiji lilikuwa linampa zaidi ya milioni 250. Lameck Lawi anasimamiwa na mmoja kati ya watu ambao kwenye timu ya Coast. Wewe ndio unamsimamia Lawi. Imekuja 150. Imekuja milioni 200 na unachukua hivi na unaacha hivi. Unachukua 200. Kwa hiyo Mwamba akaona hawa wajinga, kwa sababu kuna kifungu tulikubaliana kwamba wakichelewesha kiasi fulani cha fedha tufanye nini, tuwapige daflau. Sio vizuri? Ndicho ambacho walichokitumia. Baada ya kuona kwamba Simba wamenandiwa wamechelewa kulipa ile fedha kwa ule muda ambao waliowekeana wao, na tayari dili ishakuja hiyo ya Ubelgiji, wakaona wafanye nini, wanandiwa walivunje hilo dili. Lakini nakupa zingine hizi kuhusiana na huyu. Unafahamu kwamba yani alikuwa anasafirishwa kimya kimya.
Love.
Wewe unafahamu
Ndio
kimya kimya alikuwa anayeye
anayayuka.
bila hizi timu mbili zote kujua. Alikuwa zake anaenda aenda zake nje. Kwa hiyo issue za usajili zina mambo mengi, hizi timu zina vitu vingi sana ambavyo mwisho wa siku hata ukiwaambia Watanzania, kwa sababu tunaishi, tunafahamiana, tunajua na nini, watu wanatufahamu na nini, ni ngumu kukuelewa. Lakini ukiwa ndani, ukiwa unajua baadhi ya vitu, ukianza kuviongea na vikianza kutokea, ndio watu wanajua mbona kumbe kweli, unajua zile. Lakini issue ya Lawi, mimi sikufichi, Simba walikuwa na haki na mpaka leo ana haki ya kumtangaza Lameck Lawi kama mchezaji wao, kwa sababu alishaanguka saini na mkataba ulikuwa uko wazi kwamba huyu ni mchezaji wa wapi, wa Simba. Kwa sikuona cha zaidi ambacho Coastal walikuwa wanakihitaji. Umeona? Issue nyingine ipi ambayo unasema wewe?
Baleke na Young Africans.
Baleke na Young Africans ishaisha. Baleke.
Baleke na Young Africans ishaisha mapema sana. Yani ni issue ambayo yani hiyo ilikuwa haihitaji hata mjadala. Baleke alikuja hapa alikuwa anataka aforce issue arudi Simba. Si umeelewa vizuri? Na Simba alionyesha hiyo interest ya kumrejesha.
Ya kumrejesha.
Lakini wakawa wamejiuliza kitu gani ambacho kilichofanya mpaka wakamrelease Jean Baleke na kitu gani ambacho kitawafanya wamrudishe Jean Baleke.
Jean Baleke.
Lakini kipindi hicho Jean Baleke amekuja hapa anawasiliana na engineer na Engineer Hersi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwamba bwana kuna issue sisi tunaifuatilia, tukiifanikisha unakuja kuwa mchezaji mpya. Issue ambayo Young Africans walikuwa wanaifuatilia ilikuwa ni issue ya Jonathan Sowah. Issue ya Jonathan Sowah ambaye amemaliza mkataba wake Libya, akawa amekuja, akawa anataka dola 250,000. Mimi nilichokuwa nakifahamu mimi, Jonathan Sowah alikuwa anataka dola 250,000, kitu ambacho Yanga wakawa wamefanya nini? Wamekataa. Sura nzuri eh?
Nakuelewa ndugu yangu.
Wao Yanga walikuwa wanataka wampe chini ya dola 200,000. Simula vizuri? Dola 150,000. Lakini yeye akawa amefanya nini? Amekataa. Simula vizuri? Kipindi hicho Yanga wakawa wanawaza, bwana sisi tuna mtu kama Dube, lakini tumemkeep nandi Aziz Ki kwa fedha nyingi. Tumemuongeza Chama pia kwa fedha nyingi, alafu tuongeze tena mtu mwingine ambaye ana demand fedha nyingi. Itakuwa mfano nini? Itatukosti. Wewe tusirudi kwa Baleke. Baleke akaitwa Salamandra Tower. Baleke hakuwa na ajizi wala majivuno. Baleke anapataka sana Tanzania. Kuna kazi aliianzisha bado hajafanya nini?
Hajaimaliza.
Hajaimaliza. Akakubali. Watu wakazusha, oh sijui Singida ndio amemnani Singida Black Stars, ni uongo. Baleke kasaini mkataba na Young Africans wa miaka hii.
Miwili.
Miaka hii Jean Othos Baleke.
Miwili.
Sijawahi kukulisha matango pori. Na hii sio kwamba nini, hii ni serious. Miaka hii
Miwili.
anaenda kucheza Jangwani. Jean Othos Baleke. Huo ndio uhalisia. Msimu ujao Young Africans eneo la ushambuliaji, Jean Baleke, Prince Dube, Clement Mzize. Sio mla vizuri? Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Na Jean Baleke dili yake imekuja kufanikiwa zaidi kwa sababu ya Kennedy Musonda anaenda wapi? TP Mazembe.
Wanabadilishana.
Lazima kuwa kuna hela kidogo. Mchukueni, na kwa sababu TP Mazembe ndio alikuwa wa kwanza kumtaka Kennedy Musonda akiwa Zambia. Yanga wakaingilia dili kati wakamchukua. Lakini mwalimu Gamondi anaonekana bado hajawa impressed na Kennedy Musonda. Kwa hiyo nataka wamrelease aende Mazembe, wao wamchukue Jean Baleke aje kuwa replacement. Baada ya hapo maisha mengine yaendelee. Joseph Gede wanaachana naye hapo. Huo ni uhakika kabisa. Kwa sababu ya ushambuliaji ilitengenezwa na hao watu watatu. Ikitokea tofauti, that is football. Ni issue za kimkataba, kwa sababu bado issue ya usajili haijaingia. Bado kwa sababu bado lazima ukishamsajili mchezaji lazima umuingize kwenye mfumo wa TMS. Bado ukifika muda fresh
Ligi Kuu Tanzania Bara itakuwa na ushindani huo.
sana. Bwana, ligi ya mwakani itakuwa moja kati ya ligi hatari sana.
Ligi bora
Labda kile ambacho walichokipanga Simba kisifanikiwe. Haki ya Mungu mimi nakwambia ukweli. Laiti kama kile ambacho kilichopangwa na Simba kikifanikiwa
kama wanavyotaka.
kama wanavyotaka na mimi ninavyokiona kwa picha kubwa, ligi ya mwakani patachimbika. Young Africans Galacticos, yani si tunawaita Madrid kwa sababu wamechukua kila star, alafu Simba wamechukua vijana fulani hivi ambao kama ukiwatengenezea chemistry nzuri, ukiwatengenezea muunganiko, determination, ubora waliokuwa nao, bomu linawaka. Alafu njoo kwa Azam wakina Ever Meza, si mna vizuri eh? Wakina Faisal Salum, Feitoto Abdallah, Feila Sufi.
Failasufu.
Hiyo tuiache, usiniambie kuhusiana na nani ya Tanzania, tuachane nayo. Tuiache.
Wamegoma.
Kuna mtu kanipigia simu kaniambia bwana hebu achane na hiyo issue. Tuiache. Si mna vizuri?